Mount Kenya tour hii iliisha jana, iliisha juzi. Mliona Kenyans saw kama kweli sisi na viongozi wetu wale wako kwa hii serikali, akina Kimani Ichung'wah, akina Kawanjiku, akina sijui huu mliona kama wanapendekana kwa ground. Now Kenyans can now judge. Kenyans can now judge 100% kwamba Kimani Ichung'wah kwa Mlima Kenya yeye ndiye nani. Kimani Kuria ule wa Molo, kale kajamaa kamolo kale kalikuja kakapatikana visanga kakapotea kakakimia. You are able to know ni mtu wa aina gani. Kawanjiku, Mburu Kahangara and all the rest. Kenyans are able to tell kama nyinyi ni watu mtaletea. Na Ruto si mjinga, hata kama sometimes naona anafanya visanga zake kama I think yeye anakuwa misled by the advisors. But I'll tell you, Kenyans now are able to know kama hao na huyo Ruto pia is able to tell kama Kimani Ichung'wah atamletea hata kura tano. Tano. Manake si familia yake alipeleka South Africa Kimani Ichung'wah. So haisema watu wetu because hata mabrothers wake hawawezi kuvutia hii serikali, brothers wake. So this is Ruto is able now, it's upon you Mr. President now. Vile wanasema, nimesoma kwa magazeti hapo kidogo kidogo kwamba na ni kweli itabidi you strategize, ufikirie kivingine, utafute watu wa kufanya kazi nao. Kama unategemea Kimani Ichung'wah, kama unategemea Kawanjiku, you are doomed. Umeisha. Hata hii miaka 2 utatimiza kitu. Utatimiza kitu kama hao ndio watu unategemea wakuletee kura, wewe ujue. Okay, of course you shall not be voted, hata kama ni mimi. By the way, I'm 100% convinced that wewe ndio utakuwa last. Kila watu wote watakaosimama wakati huo, wewe ndiye utakaokuwa last. Hiyo, take that to whatever. That's a promise. Hata tukisimama mimi na wewe, I'm certain I'll get more votes than you. Hata nini kisimama, hata nani, hata tutoa mtu Kibera huko ama tuchukue mtu Muthaiga, it doesn't matter whether slum or otherwise, wewe ndio utakuwa wa mwisho kwa hiyo laini. But hata ukiwa wa mwisho, kama kweli unategemea sasa, unategemea Kimani Ichung'wah, unategemea kama unategemea au wabunge wa Central wale wako upande wako, wewe ulijionea, rais ulijionea. It's high time you start keeping sidelining, you start sidelining them, keep them aside now, because most likely ukifanya udadisi na uchunguze sana, utapata hao ndio labda walifanya uchukiwe zaidi kwa sababu ya opulence, maneno machafu, kuongea, kutusi watu. Hao nani anaweza kubali kama Kimani Ichung'wah hiyo maneno yeye husema kwa mbele ya watu ati yako na makende mbili na hawezi sijui kusumbuliwa na mtu ambaye ako na zake na huyo mwingine hata yeye ako na mbili. Vitu kama hizo ni nini wakuja mtu kama huyo anakuja kuambia wananchi? Na rais, wewe ndio ulikuwa na ule mtu alituita ile kitu, ule anaitwa Fara. Ulikuwa na mtu kama, unaona wale watu unaenda nao rais. Can you see? Wale watu unaenda nao rais. Please change. Ule anatuita kuma, ule anatuita makende. Now what is that? Niko na makende mbili.
Ule mwingine kuko kwenu kwanza ulikuwa uko Sugoi anasema ati kuma mamake, kuma ya mama yake. Sasa hao ni watu aina gani unaendaga nao kutafutia kura? Hata get the right mind people, watu sober guys, sober people with you. So if we feel ashamed of our MPs, unaona vile walitreatiwa. Can you now, it's upon you, Mr. President, now ujue vile utafanya na wao. Wewe uliona hawana wananchi, hawana ati Kiunjuri yako na watu gani? And that's why unaona because of your miscalculation, mtu wako anaitwa Boni Khalwale jana alikukashifu sana, akasema unachukua watu wa Western kama marenge, unachukua tu hivi juu juu tu. Na ni kweli kama uliwapatia around 560 million za development, na hizo ndio umetumia za mobilization more than that hapa Central. Hata wanakuchukuaje hawa Wakenya wengine? Mobilization peke yake goes over almost 1 billion ya mobilization. Sasa wale wananchi wa Western uliwapatia the development around 600 million, less than 600 million, wanasikiaje? Ni kwa sababu ya kuwa na poor advisors. It is as simple as that. Hakuna kitu. It is as simple as that. Don't allow yourself to be misled by some funny characters there in the name of Kimani Ichung'wah and the rest. Please keep them off. People might rethink. They might strategize. They might rethink and come back to you. But for now, so ufanye research uone kama hiyo tour yako iko na matunda yote itakuletea, because haitakuletea not even one vote. Haitakuletea not even a single vote. That one I can tell you. You won't add any single vote. Mlima ushachomoka, ushateleza, umeshindwa kupanda. Mbona hukuenda Githurai? Hapo Githurai, mbona hukuenda hapo? Mbona hukuenda hapo Githurai? Mbona uli avoid most of the parts, most areas? Okay, you could not be everywhere. That one I agree. You could not be everywhere. Haunge kila mahali. But obviously, Githurai ni mahali kuna votes mingi sana. At least ungefanya bidii, ungepitia hapo. Lakini unajua hapo, unajua hata polisi hawawezani na hapo. Hiyo kura ziko hapo ni mingi, lakini unajua hiyo hapo huna hata mbili. We told you tukiwa na Gachagua. Gachagua is my boss. Alisema wewe mwenyewe kupata agents to guard your votes to be a miracle. Kupata votes hapa kwa mlima, kupata agent wa kuhesabu kura zako, kama kwa sababu hakutakuwa na kura, there will be no votes. Anyway, utahitaji hata agents wahesabu nini? Wa kuhesabu nini? There will be no votes for you, Mr. President. So yeah, well, relax, take your popcorns, relax. Two more years to go. Naunda ukapumzike, because hata wengine wengi, hata Uhuru amepumzika, si ndio? Na tutakustaki ama tutakupeleka, lakini ukiendelea na vitu zingine tutakuja tukupeleke jela na tukufunge probably. But for now you are safe. But hautachaguliwa, hatutakuchagua. Thank you, Mr. President.